القلوب وتنزاح المتاعب والكروب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ningeomba nisisitize hili kwa sababu kwa mujibu wa historia ndipo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyoujenga Uislamu ukaimarika, ndivyo walivyojenga imani zao wakaimarika, kiasi kwamba leo akitaja yoyote kati yao tunasema radhiyallahu anhu, kwa sababu kila lililowafikia walilizingatia kwa makini, walitafsiri na kulifanyia kazi katika maana yake halisi. Sisi vitu vingi tunavipokea kama hadithi na simulizi. Kwa mfano, tumo katika mwezi wa Rajab. Message nilionayo kwenye simu yangu ikitoka msikiti huu ilikuwa inanialati kwamba bwana, huu ni mwezi wa Rajab, tunategemea sana utazungumzia Isra wal Miraj, na inawezekana tukaachana hapa na watu wakasema tulitegemea azungumze Isra wal Miraj, lakini Isra wal Miraj ukizungumza unaizungumza kutoka kona ipi? Siku za nyuma barabara ya Ali Hassan Mwinyi kule karibu ya Salenda, siku hizi siwaoni, lakini kulikuwa kuna wafanyabiashara wanaotembeza barabarani vile katikati ya barabara. Wapo waliokuwa wakiuza picha, siku hizi siwaoni. Picha ile ukiwa upande huku, ama unaweza kumuona ndege eagle ile wa Kimarekani ndio unamuona. Ukikaa huku unaona mti, lakini frame ndio hiyo hiyo moja hiyo. Ukikaa kwa upande huu frame ile inakuonyesha hiyo picha ya ndege. Ukikaa upande huu frame ile inakuonyesha picha hiyo ni ya mti. Swali linabaki kwako, hiyo picha ya ndege au ya mti? Isra wal Miraj, wewe unataka kukaa kona gani? Unataka kuzungumza nini? Niliitikia wito wa kuzungumzia Isra wal Miraj kwa sura hii ninayokuambia. Kwanza nilipenda ufahamu Isra wal Miraj ilifanyika katika mwezi huu wa Rajab. Wanachuoni wa tarikhi wametofautiana katika kutaja siku, na miongoni mwa sababu kumbukumbu za kitarikhi katika Uislamu, kumbukumbu za kihistoria zimeanza kuandikwa mwaka wa 16 baada ya Hijra. Kwa hiyo kuwa na taarifa za miaka 16 iliyopita watu wametofautiana juu ya siku, juu ya saa. Wazungu wanasema is obvious, uwezekano kabisa huo upo, lakini ukweli unabaki mmoja tu. Tukio hili lilifanyika kwa sababu msimuliaji wa sasa mkuu Allah Subhanahu wa Ta'ala, msimuliaji mkuu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jambo lile kaliweka katika kitabu chake. Hilo jambo la kwanza ni kwamba safari ya Isra wal Miraj ilifanyika. Safari ya Isra wal Miraj ni muujiza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukusema muujiza, tunakusudia Ni jambo lolote lililo nje ya uwezo wa akili ya mwanadamu ya kawaida kuliona jambo hilo, huo unakuwa ni muujiza. Miongoni mwa yaliyofanya jambo hilo kuwa ni muujiza ambayo yako nje ya upeo wa akili ya mwanadamu ya kawaida, katika siku hiyo ya Isra wal Miraj, Mtume Muhammad aliondoka wakati wa Isha. Haikuwa swala ya Isha, aliondoka wakati wa Isha, kwa maana wakati wa Isha umekuwepo kabla ya swala ya Isha haijasaliwa. Na akarudi alfajiri, sio swala ya alfajiri, akarudi muda wa alfajiri. Muda wa alfajiri umekuwepo kabla ya kusaliwa sala ya alfajiri. Kwa hivyo sala inayosaliwa wakati wa Isha ikapewa jina la Isha, na sala inayosaliwa alfajiri ikapewa jina la alfajiri. Kwa nini iwe ajabu? Mtume alianza safari ya kutoka Maka kwenda Palestina. Mazingira ya teknolojia ya usafiri ya wakati huo, aliye na usafiri mzuri alihitaji siku 30 kufika Palestina. Sio ana ST, awe ana renji au ana shangingi, anahitaji mwezi mzima kwenda na atahitaji mwezi mzima kurudi. Ilikuwa ni taarifa ya kustua kwa kusikia mtu kaenda Isha na alfajiri karudi. Kwa nini ilikuwa hivi? Nilivyotangulia kusema, mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala alitoa majibu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maombi yake yalikuwa miaka miwili iliyopita. Wakati wa Isra na Miraj ulikuwa ni mwaka wa 12 wa nini? Mwaka wa 12 wa utume. Sio mwaka wa 12 mwaka wa Kiislamu. Tuelewane hapo. Mwaka wa 12 toka mtume kaambiwa we mtume, kapita miaka mingapi? Ndipo lilipotokea tukio hili. Ni majibu ya tatizo lililomkuta mtume mwaka wa 10 wa utume. Tatizo hili lilitokea wapi? Nilikuwa peke yangu. Nitakupiga mwaka. Lilitokea wapi tukio hilo? Lilitokea Taif. Naeleweka vizuri? Mwaka wa 10 tukio limemtokea mtume Taif, akalalamika kama mwanadamu, anamlalamikia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni ashku dhu'fi quwwati, Mwenyezi Mungu ninakushtakia udhaifu wa nguvu. Maana yake nini? Mungu naomba unipe nguvu. Nguvu ina tafsiri pana sana, kama wanavyojisemea watu wa Dar es Salaam leo. Nguvu ya leo bwana ni pesa, kisu kiunoni mzigo tu, silaha pesa, bastola kiunoni huo mzigo tu. Naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo nguvu ina maana pana sana. Allahumma inni ashku dhufi quwwati, Mwenyezi Mungu ninakushtakia udhaifu wa nguvu zangu. Jibu hilo la swali hilo na maombi yao ya Mtume Muhammad yalikuwa mwaka wangapi? Mwaka wa 10. Yakajibiwa na Mwenyezi Mungu mwaka wangapi? Mwaka wa 12. Wakati wa tukio gani? La Isra wal Miraj. Mimi nazungumzia Isra wal Miraj, lakini sivyo ile mbingu ya saba, mbingu ya kwanza, mbingu ya ndani. Hiyo staili hiyo namwachia shehe. Nimtaje? Basi namwachia shehe mwingine. Mwaka wa 12 kapata majibu ya nguvu hizo. Miongoni mwa nguvu alivyoziona unyonge siku ile, aliomba kukutana na watu. Badala kukutanika watu kumsikiliza, sisi tunasoma maulidi, kuna ubeti mmoja unasema hivi: alipoomba kuzungumza na watu, viongozi wa Taif, fa arsalu bihi sufahau wal abida fasabuhu bialsinatin badhiya. Tukiwa maulidini hapa tunasema sallallahu alaihi, na ukimpata mtu ana ahbabi rasuli mzuri atakwambia mtume huyo. Kumbe msemaji anasema hivi, Walimtumia watu wahuni wakamtukana matusi ya udhalili. Hapa anasifiwa mtume hapa? Ulitakiwa kusema nini? Inna lillahi. Lakini maulidini hatusemi hivyo, maulidini tunasema sallallahu alaihi.
La ilaha illallah.
Haikuishia hapo. Maneno haya situngi mimi.
Ndio.
Alotengeneza ubeti anasema waramauhu bilhijarati hatta khudibat bidimai ala. Tukiwa maulidini hapa tunasema Allahumma salli wa sallim alayhi, sawa.
Sawa.
Lakini ubeti unasema hivi, akapigwa mawe. Wale watu waliotumwa kumtukana wakumtukana tu wakaondoka, wakampiga mawe akaroana damu mpaka viatu alivyovaa viliroana damu. Mwandishi wa kitabu cha An-Nubuwah wal Anbiya Ali Sabuni anasema alipigwa mpaka akazimia. Taif, ukiwa Taif kama umebahatika kufika katika yale mambo uliyosema sema na mwaya nimefika fika sana, ni kweli na Taif nimefika. Taif ni usawa wa futi 5,000 kutoka usawa wa bahari. Taif iko futi 5,000 kutoka usawa wa bahari. Kuna baridi, Arusha inasubiri. Huwezi kukubali kama huko Saudi Arabia. Kuna baridi, Arusha inasubiri. Akapigwa na baridi pale mpaka akazinduka. Alipozinduka ndio akasema maneno haya, Allahumma inni asqutu fi quwwati, Mwenyezi Mungu ninakushtakia udhaifu wa nguvu zangu. Kwa maana Mungu naomba nguvu, hii kazi ulionipa kama sina nguvu itanishinda. Swali, je, nguvu wapige watu? Hapana. Nipe nguvu Bwana, neno langu nikilisema watu walipokee, walishike kwa nguvu zote na wasinipinge hata kidogo. Wa qillata hilati, Mwenyezi Mungu ninakushtakia udhaifu wa mbinu. Mtu ana hila huyu. Wa qillata hilati, ninakushtakia uchache wa mbinu za kufanya kazi hii. Pale inawezekana kuna jambo nilitakiwa kufanya sikufanya, lakini mazingira yaliyokuwepo lile niliona ndio linawezekana. Mwenyezi Mungu ninakushtakia mbinu, niongeze mbinu ili niweze kufanya kazi hii vizuri. Katika siku hii ya Isra al-Miraji, Mwenyezi Mungu akampa nguvu, akampa na mbinu. Miongoni mwa mbinu akamtengenezea safari ya ajabu. Sio tu watu iliwashangaza, ilimshangaza mpaka yeye mtume. Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Ilimshangaza mpaka yeye mtume. Alfajiri hajaingia katika nyumba yake, Mwenyezi Mungu akamkutanisha na adui yake mkubwa anayemkwaza kwenye kazi. Atakuwa nani? Abu Jahali amekutana naye pale. Anamwambia Muhammad, mbona huko nje saa hizi sio kawaida yako? Sisi walevi walevi saa hizi ndio tunatoka kupiga vitu tunaelekea. We mtu rahimu, we saa hizi huko nje kuna nini? Kaambia bwana, afadhali umeniuliza. Hapa unapozungumza natoka Palestina. Bwana unasemaje? Kibla akashtuka, huyu chizi unatoka wapi? Sio kutoka tu lilimshangaza kwamba umekwenda na kurudi. Kamwambia mimi natoka Palestina. Hebu subiri kwanza. Umesema unatoka wapi? Kamwambia bwana, ngoja nikuhadithie vizuri, utapata shida. Jana wakati wa Isha nilikuwa hapa, nikaondoka nikaenda Palestina. Sikuishia Palestina, nikaenda paka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, mbingu ya saba kabisa. Nikatoka mbingu ya saba nikarudi tena Palestina, sikupitilizia huko moja kwa moja. Na nilipofika Palestina sikupita wima, niliingia msikitini kuswali. Na sikusali peke yangu, nimeswali na watu kibao. Nilipomaliza sala ndio ninaondoka. Saa hizi hata ndani sijaingia. Hivi nazungumza na wewe, hakuna mtu anajua kama nimesharudi. Wewe ndio mtu wa kwanza, na ndani sijaingia. Abu Jahali anamwambia, ulikuwa unaota au ulikwenda?
Ambia bwana, mbona hatuelewani? Mimi na wewe tuko nje hapo unaniambia naota, nakwambia hata ndani sijaingia. Wanachuoni wanasema hivi, Isra wal Miraji usingekuwa ni muujiza kama ingelikuwa ni ndoto kitandani, kwa sababu ndoto za kitandani hata sisi tunaota. Umelala tu dakika 5 mara ushafika Tabora. Eleka vizuri eh? Umetembelea kaburi la mama yako, umemwombea dua, umerudi. Mtu anakushtua vipi? Da. Hivi kumbe niko hapa. Ndoto hiyo bwana. Sawa. Lakini pia unaweza kusafiri kwenda Tabora kwa dakika 5 hizo hizo fi'lan. Kwa sababu mwanadamu ni mseto wa vitu hivi. Mwanadamu ni roho na mwili. Mwili ni huu tunaoona sisi. Hata ikitokea umeukuta mkono barabarani, kama mwenye mkono unamfahamu utasema mkono wa fulani. Kikute kichwa hasa utasema kichwa cha, manake mwenyewe yupo, hichi kichwa chake tu. Wacha kitu kimoja kimoja, kuta mwili mzima amekufa, utasema mwili wa maiti ya mwenyewe yupo. Huyo mwenyewe huyo anaweza kwenda popote. Naeleka vizuri eh? Huyo mwenyewe huyo anaweza kwenda popote, wala sio jambo la ajabu. Ili uwe muujiza ni lazima aende kwa physically, mwili wake na roho yake ndio uwe muujiza. Lisije kuwa jambo la kushangaza kama kaota usiku. Abu Jahali akamwambia hivi, nikikuitia watu maneno hayo unaoniambia utarudia hivyo hivyo? Akamwambia mpaka kukwambia wewe haja yangu hiyo hiyo mimi ndo ninavyotaka mimi. Bana, unani wewe unasema kweli? Nikikuitia watu wewe utarudia maneno haya? Nikwambia bana, mpaka nimekwambia wewe, ningelitamani sana uwaite watu niwaambie na sitageuza maneno. Ambia sasa wewe ingia nyumbani na usitoke. Nisije hapa nikakukuta upo. Unanijua Muhammad mambo yangu, unanijua. Akatembeza mkwara, akamwambia nakujua sana. Ingia ndani. Nataka nione umeingia ndani. Kaingia ndani, yeye katoka anakwenda kualika watu. Kabla ya kualika watu kamfuata rafiki yake Abubakar kumwambia, bwana, habari za jamaa yako unazo? Zipi? Ili ukiliamini hili la leo tena wewe tena, kwa sisi watu wa Bukoba tunasema utakuwa umelishwa kishaida rebanye. Yaani utakuwa umelishwa limbwata sasa. Na hili la leo ukiliamini umelishwa limbata. Kwani kakwambia nini? Kasema hivi, jana Isa kaondoka hapa akaenda Palestina. Akuishia Palestina akaenda mbinguni. Katoka mbinguni karudi tena Palestina. Akupita wima kaswali msikitini. Siji swala gani mwenye ajua mwenyewe. Saa hizi mimi natoka hapo, yuko nyumbani kwake hapo, anaingia anasema katoka Palestina. Maneno ya kushtua kwa kweli. Abubakar kamwangalia Abu Jahali akaona huyu ananitest. Hapa testi upati. Akamwambia kama maneno hayo kakwambia kweli Muhammad, maana yake kama hakukwambia yeye itakuwa ili jambo gumu kidogo, lakini kama kakwambia yeye maneno hayo kweli. Abu Jahali akasema wewe ndio nilikwambia wewe hamna kitu kwa yule upindui. Basi hayakupita masaa mawili ndugu yangu, nyumbani kwa Mtume Muhammad ilikuwa nyomi. Mtume mwaka wa 10 ameshtakia, aliwaomba watu waitwe, walioitwa wakaja kumtukana wakampiga. Leo Mtume Muhammad anaitiwa watu, si yeye anaomba kuita, wanaitwa watu wenyewe. Amemwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni ashku fi quwwati, ninakushtakia udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, ninakushtakia Mwenyezi Mungu uchache wa mbinu. Mwenyezi Mungu anambia, mwana, mbinu za makafiri dhaifu sana, mbinu za makafiri dhaifu sana. Wewe utakutana na Abu Jahali, muhadithie tukio hili tu, utakuwa ushammaliza ile kazi aliyokuwa haitaki miaka yote, ataifanya leo. Abubakari kahangaika kwa usafiri wake, manpower yake na watu wake, Kawaita watu tena, aliwaita watu muhimu sana. Unajua, kwa mfano muhadhara kama huu tunasali hivi, alafu ingelikuwa ni watoto wa shule ndio wamejaa humu ndani, alafu mtu kapiga picha anarusha TV Imani, kweli utakuwa msikitini watu wasala, lakini shehe anahutubia watoto. Umeelewa vizuri eh? Abu Jahali akatafuta watu muhimu ili waje wasikilize uongo wa Mtume. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo watu potential katika kazi ya dawa akawaita. Angeweza kuchukua watu mtaani tu, hebu kamsikilizeni. Lakini kwa namna tukio lilivyokuwa, yeye akafanya kazi kuita watu wote muhimu, wakafika pale. Mtume amewatafuta kwa miaka 12 watu hao hakuwapata. Akamwambia Mwenyezi Mungu na kushtakia Mwenyezi Mungu uchache wa mbinu. Sikiliza jambo hili moja la Kiqur'ani la uchache wa mbinu. Tukisoma Qur'ani, kuna mahali Qur'ani inasema hivi kama lugha ya kumlaumu Mtume, abasa wa tawalla anjaahu al-a'ma. Maneno haya kama anayelaumiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa. Mtume Muhammad abasa wa tawalla, alikengeuka akaacha akapa nyongo, hakushughulika na huyo anjaahu al-a'ma, alipojua na kipofu, Mtume nihubirie mimi. Mtume kama mwanadamu, wewe si umeshakubali, hebu tulia basi, ngoja nishughulike na hawa wakae sawa. Alikuwa sawa? Hakuwa sawa? Kimbinu Mungu anamwambia hapana, kwa kazi hiyo mbinu hiyo sio, kwa kazi hii mbinu hiyo sio. Umenielewa vizuri eh? Kwa hivyo kuna kama mwanadamu unahitaji watu muhimu kwamba hawa nikiwapata kazi yangu itakuwa rahisi. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo siku ya Isra wal Miraj akawapata watu muhimu wale ambao walikuwa wanawafikiria, wote wakaitwa wako pale. Naeleweka vizuri? Akawasimulia tukio kama lilivyokuwa, likawashangaza watu wote. Kilichohitajika ni uthibitisho wa maneno unaotuambia. Kwa nini utafute uthibitisho? Kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza Mtume Muhammad anaonekana anasema uongo hadharani, mara ya kwanza. Bwana huyu hana kawaida ya kusema uongo. Hata hili kwa tabia yake haiwezekani anasema uongo, lakini mbona gumu? Mtume, hebu tusaidie Muhammad, hili jambo kweli linaweza kuwa liko hivyo? Akamwambia inawezekana kwa maelezo haya msiamini, lakini wewe nikwambieni, katika safari yangu ambayo hata ninyi tunaweza tukaelewana, nikiwaambia habari za mbinguni naongeza kesi kubwa zaidi. Naeleweka vizuri eh? Nikiwaambia habari ya mbinguni naongeza kesi kubwa, lakini ngoja niwaambie mambo ambayo mimi na nyie tunaweza kuelewana. Kwa mahali nilipolikuta kundi fulani, kwa muda huu tunaozungumza, nataraji saa 10 kundi lile litaingia hapo. Kwa mahali nilipowakuta saa 10 watafika hapo. Hakuna simu za mkononi wakati ule, naeleweka vizuri, wala hakuna TV. Kwa mahali nilipowakuta na muda huu tulioko sasa, na kwa namna walivyokuwa wanakwenda, mpaka saa 10 watafika hapa. Nimelikuta kundi la watu fulani lina idadi ya watu fulani. Haya ni mazungumzo ambayo mimi na nyie tunaweza tukaelewana, manake lile kundi si mtaliona, si mnaweza mkawauliza. Na kundi fulani mahali nilipolikuta, hili kesho litaingia mpaka saa fulani kundi hili litaingia, na siku ya tatu litaingia kundi hili, maana nimeyakuta maeneo mawili, maeneo matatu tofauti mbali mbali kabisa. Alhamdulillah, saa 10 aliyesema kundi alilolisema kweli limefika. Bado unaendelea kuwa na wasiwasi, inabidi uwafate wale watu. Bwana, eti nyinyi Muhammad mlimuona huko? Muhammad hatukumuona. Mbona kasema kawaoneni? Labda katuona yeye, jinsi hatukumuona. Hamkuona hata mtu anapita nini? Kamba kama kuna kitu ambacho tunaweza kusimulia, tulikuwa mahali fulani, tumepitwa na upepo, kasi ya upepo mpaka mizigo yetu imesambaa.
Mizigo yetu imeanguka, tukafanya kazi ya kuikusanya upya. Hicho ndio naweza kusema kitu kipya nimekiona. Mmoja akasema inawezekana alipita spidi kubwa hamkuona, akakupiteni na upepo ule. Saa hizo zilikuwa saa ngapi? Ilikuwa kama saa fulani hivi. Mlikuwa wapi? Tulikuwa mahali fulani. Wakirejea mazungumzo, ndivyo alivyosema Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naelewa vizuri eh?
Naam.
Siku hizo Mtume Muhammad anafanya kazi siku hiyo, sio watu wanataka wajue kama ni mtume, wanataka wauthibitishe uongo wa mtume. Kwa hivyo watu wametulia nyomi kuliko hili. Naeleweka vizuri eh? Lakini mwisho wa mazungumzo imewadhihirikia wote, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Takbir.
Mwenyezi Mungu anamjibu hivi, wewe unasema huna mbinu za kufanya kazi hii, ngoja nitakupeleka shule. Ukisoma Qur'ani juu ya tukio la Isra wal Miraji linasema linuriyahu min ayatina subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, Maka Palestina hiyo.
Naam.
Sawa sawa.
Sasa
Asra amempeleka yeye, hakwenda mtume mwenyewe tu, angelala angeenda kanjozi sawa, lakini kapelekwa. Jambo analolifanya Mungu lina tatizo tena, inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun, bas.
fayaqul.
Mungu anasema yeye ndiyo amempeleka, lakini jambo hili linataka imani kulikubali. Anazungumza na makafiri, wanahitaji uthibitisho wa kuthibitisha anachokisema. Mtume Muhammad akawathibitishia logically, ushahidi wa kiakili, kama ambavyo leo hawa mabwana, hasa huyu bwana, kazi aliyoiacha zamani huyu ya kuzungumza na makafiri, mazungumzo na makafiri, huwezi kumwambia qala Allahu Ta'ala, anakwambia aya za mashetani hizo. Anataka ushahidi, logic ikubali, akili yake imkubalie. Watu walisilimu mbele ya huyu bwana. Kwa sababu gani? Alileta ushahidi unaokubalika katika akili ya mwanadamu ya kawaida. Mtume Muhammad anawaambia makafiri ushahidi unaokubalika kwa mwanadamu wa kawaida. Mpaka saa 10 kundi hili litakuwa hapa, kwa sababu nimelikuta mahali fulani. Walikuwa fulani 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 na fulani, hawa mpaka saa 10 wataingia hapa. Kweli aliwataja mtume ndio aliyofika. Kweli pale aliposema mtume kweli ndipo alipokuwa, na wao wamethibitisha hapo tulikuwepo na lilitokea jambo fulani. Eleka vizuri eh?
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unasema watu wa Maka wakusikilizi, watakusikiliza. Hujakaa sawa sawa tu. Twende shule kwanza. Linuriyahu min ayatina. Mwanadamu ili ajue vitu mbalimbali anahitaji kuona, anahitaji kusikia, anahitaji kunusa, anahitaji kuonja, anahitaji kugusa. Nani anayeweza kujua utamu wa kitu kwa mkono wake? Nani kati yetu? Nani anayeweza kujua harufu ya kitu kwa masikio yake? Nani? Nani anayeweza kusikia sauti kwa mdomo wake? Nani?
Hakuna.
Kwa hivyo ili usikie unahitaji, ndiyo elimu ya sauti utaipata.
Masikio.
Sikio lako liwe linafanya.
Kazi.
Ukitaka kujua ladha, ulimi wako leo unafanya.
Kazi.
Ukitaka kupata hisia, ngozi yako lazima iwe inafanya.
Kazi.
Na mlango unaokusanya maarifa kwa kiwango kikubwa ni macho yako. Macho yanakuonyesha maumbile, macho yanakuonyesha rangi, macho yanakuonyesha distance. Naeleweka vizuri eh? Macho yanakuonyesha tofauti ya hiki na kile. Kwa hivyo macho yanakusanya eneo kubwa la mwanadamu kupata maarifa. Allah anasema tumempeleka Isra wal Miraj linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe alama zetu nyingi ili elimu yake iongezeke. Naeleweka vizuri eh? Na alipokwenda katika Isra wal Miraj Shahida malakutu samawati wal ardh, ameshuhudia mamlaka za Mwenyezi Mungu zilizo katika mbingu na ardhi. Hakuwahi kuziona mambo ambayo yeye peke yake yalimpa uhakika na umakini mkubwa zaidi. Kule nyuma alisema ashku dhufi quwwati, Mwenyezi Mungu nakushtakia udhaifu wa nguvu zangu, inawezekana hata nguvu ya imani yangu. Naeleweka vizuri? Mungu ananiambia ya mambo ya moto, watu watakwenda motoni. Mwenyezi Mungu akaenda kumuonyesha moto. Watu watakwenda motoni, moto huu hapa. Watu watakwenda peponi, pepo hii hapa. Hili jambo lilimuimarisha mtume zaidi kuliko wewe kuambiwa Mungu mtume aliuona moto. Naeleweka vizuri eh? Lile darasa lina manufaa na mtume zaidi kuliko kuwa na manufaa na wewe. Lakini alipokwenda kule Mtume Muhammad kaambiwa nini? Kapewa amri ya sala tano, kuonyesha ukubwa wa amri ya sala, uzito wa amri ya sala, thamani ya amri ya sala. Ameenda mahali hata Jibrili hajawahi kufika. Kafika mahali Jibrili anasema, bwana, kwa kawaida mimi huku nakuja kuja, lakini wanaishi hapa. Lakini nilipoambiwa wewe unakotakiwa sio hapa, kwa bahati mbaya hapa mimi ndio ninapoishia. Sasa kule nenda mwenyewe. Bwana, wewe ndio mwenyeji. Kule ni mwenyewe vipi? Ambia bwana, mimi kweli mwenyeji, lakini kwa hapa huko na mimi mgeni. Umeelewa vizuri eh? Kwa hivyo bwana, kule nenda mwenyewe, ndivyo Mungu alivyosema. Sawa sawa na kwamba mtu ana kampuni yake kubwa, anamwita general manager wake waje wakae faragha, wazungumzie hali ya kazi ilivyo, ili wapeane mikakati. Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Mahali hapo hata Jibrili hakutia mguu. Angalia thamani ya Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
amefika mahali hata Jibrili hajafika. Naeleweka vizuri eh? Ameondoka pale ana nini? Kaja na amri ya sala tano. Ndilo jambo alilomwita Mwenyezi Mungu kwa mbwembwe zile, kwa ukubwa ule. Naeleweka vizuri eh? Mikataba ya DP World mpaka iende bungeni jamani. Ikisainiwa Chihota humu ndani, mkataba haufanyiki huo. Wapinzani wataandamana kila siku. Lakini mkataba wa DP unakwenda bungeni ili kukata,
Mdomo
kuonyesha jambo lenyewe kubwa. Amri hii haikutolewa Maka mjini. Amri hii ya kusali hii haikutolewa Madina, wala haikutolewa Palestina. Amri hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwita mtume inbox, sio kwenye grupu. Haya mambo yenu ya WhatsApp na grupu, hapana. Jambo la muhimu utii kwenye grupu. Mfate mtu inbox. Kaitwa Mtume Muhammad inbox. Eh bwana, wewe unasema una tatizo. Sisemi hayo ndio mazungumzo yaliyokuwepo, lakini jenga mazingira. Mtume kaitwa peke yake na Mwenyezi Mungu, katoka kule ana swala tano. Bila shaka yalipita mazungumzo. Tunakisia sasa. Wewe unasema kazi hii ngumu, chukua kitu hichi hapa. Hichi kitu hichi ndicho kitakachojenga umma wako. Naelewa vizuri? Hichi kitu hichi ndicho kitakachojenga umma wako. Na Qur'ani inasema hivi, Mtume Muhammad kwa jambo lolote la dini, wama yantiku anil hawa, hatamki jambo kwa sababu kafurahi, in huwa illa wahyu yuha. Maana yake Mtume alipowaambia masahaba as-salatu imadu din, hii ndiyo nguzo ya dini, maneno yake kaambiwa na nani? Kwa maneno haya ninayozungumza kaambiwa na nani? Kwa nini isiwe ndiyo siku ile ya inbox? Akampa ujumbe, ili jambo ninalokupa hili ndio nguzo ya hii dini ya ulionayo. Hili atakayeshindwa hili katoka kwenye dini yako. Hakikisha kila mtu kafanya jambo hili.
Akiwa mzima, akiwa mgonjwa, akiwa anaumwa, kukiwa kuna vita, jambo lolote, hili jambo lazima lifanyike. Unanielewa? Ndio maana nimekuita huku. Naeleweka vizuri eh? Kaja na nyenzo muhimu sana ambayo leo inatusaidia na sisi bila hata ya kujua. We adhini tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wanajaa. Inakuja hadithi wako wanasema dhaifu, na iwe dhaifu. Labda sasa kama hatukusoma sawa sawa, lakini hadithi dhaifu inafanya kazi katika dini. Haiharamishi wala haihalalishi, lakini inahamasisha. Naeleweka vizuri eh?
Ndio.
Hadithi hiyo inasema idha sa'ida al-khatibu ala al-minbar fala yatakallamu ahad minkum, akisimama khatibu pale asizungumze mtu hapa. Kwani kuna nini? Kuna jambo mnataka kuambiwa, tulieni msikie. Naeleweka vizuri?
Naam.
Hiyo ni sehemu ya sala. Jambo hili Mtume kalipata wapi? Niongeze sauti, hamnisikii, hamnielewi. Jambo hili Mtume kalipata wapi?
Mbinguni.
Kalipata mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, inbox. Unaelewa vizuri eh?
Naam.
Kaja analitumia kama chombo cha kuorganize Waislamu. Na alipowaambia makafiri Mwenyezi Mungu katuamrisha kuswali swala tano, watu wakaitana pembeni, ba afadhali kwa hapo sasa. Hapo kwa maneno aliyosema mazima, kumpinga ngumu, lakini la mara tano kwa siku, hapo ndio tutakapotokea. Wakaitana pembeni, bwana msimbugudhi sana, maana watu watasema tunamuonea wivu. Mimi na hakika mwezi hautokwisha watu watamkimbia. Sisi tunasali kwa mwezi mara moja, na inatokea miezi mitatu hujaenda kuswali. Kuna watu kwa wiki, siku hii inatokea wiki tatu hajaenda kuswali, kutwa nzima mara tano. Mimi nakwambia watamkimbia watu siku mbili tatu tu, hiyo mwacheni. Umeelewa vizuri eh? Alhamdulillah, Waislamu wakapata mwanya, wanakutana bila ya kikwazo kutoka siku zile mpaka leo. Serikali za dunia nzima hupiga marufuku mihadhara, hazipiga marufuku sala tu. Au mmewahi kusikia sala inapigwa marufuku? Eh?
Hamna.
Niongeze sauti msikie.
Hamna. Hamna.
Tatizo letu sisi, hiyo swala tunaijua, tunaitumia kama fursa aliyotupa Mungu, tunajua jambo hilo.
Hatujui. Tutumie
Katika Isra al-Miraji yote yaliyofanyika, kubwa kuliko yote ni lipi?
swala.
Naeleweka vizuri? Safari Isra Miraji ipo kweli, lakini kubwa kuliko yote ni kitu gani? Hasa ukiambiwa sala unaona Isra Miraji haijazungumzwa. Naeleweka vizuri eh? Mpaka uambiwe bwana alikuwa na tumbo kubwa anajiparua na mwenyewe na nini, kaambiwa mla riba huyo. Ndio unataka hiyo. Inshallah. Hiyo namwachia Sheikh Mwai. Umeelewa vizuri eh? Mwezi huu ndio mwezi ulioleta mafanikio makubwa kwa umma wa Uislamu. Uislamu ulipata nguvu mwezi huu. Mwezi huu ndio uliomfanya Mtume Muhammad apange ratiba ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Elewa vizuri eh?
Naam.
Nyenzo aliyokwenda nayo kama silaha anaingia nayo Madina, aliingia na silaha ya swala. Anawaita watu, njoni tusali. Elewa vizuri eh?
Naam.
Kwa nyenzo hiyo Mtume Muhammad akaanza kujenga nyumba za kijamii. Alipohamia Madina, nyumba ya kwanza kujenga ilikuwa nini? Ni msikiti. Kuwa organize Waislamu wako pale ili wakutane pale mara tano kila siku. Naeleweka vizuri? Ni jambo kubwa sana ambalo limepatikana katika Rajab ndani ya mwezi huu kama msaada wa kwanza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ummati Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Isra al-Miraj haikuwa msaada kwa mtume tu, hapana, ilikuwa msaada kwa ummati Muhammad. Ummati Muhammad walipata urahisi wa kukusanyika kupitia Isra wal Miraj kwa amri ya sala iliyopatikana pale ndani.
Waislamu sasa wakaanza kukusanyika mara tano kila siku, na Mtume Muhammad akaweka ratiba, ambaye hataonekana katika sala vipindi vitatu atafutwe. Kama vile tulivyokuwa sisi tunasoma madrasa zamani. Madrasa ya zamani ukitoroka siku ya kwanza, ya pili unatafutwa. Lazima utafutwe.
Kabisa kabisa kabisa.
Na utachezea bakora kikweli sasa. Hamna kutoroka.
Kabisa kabisa.
Yaani watoto wa chuoni wote wanatoka, kama huko kwenu utakwenda kukamatiwa kwenu humo humo. Utatolewa pale kwenu uletwe huko. Mchape bakora na ukirudi nyumbani unapigwa tena. Ilikuwa ukuonekana alfajiri, ukuonekana dhuhuri, alasiri unatafutwa. Uko wapi wewe? Kwa nini huji msikitini? Kiasi cha kipofu kumwambia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, ana rajulu ama, mimi ni mtu sioni bwana. Ukisema kipofu wa Tanzania wanakataa, wanaona tatizo. Mimi ni mlemavu wa macho. Kweli wakati fulani nakosa mtu wa kunileta msikitini, unaniruhusu Mtume niwe nasalia nyumbani? Ambia bwana, kwa hoja hiyo na kuruhusu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Mtume akubariki kheri. Mwenyezi Mungu akubariki kheri. Anapiga hatua tatu, Mtume anamwita, hebu njoo kwanza, hebu njoo. Umesema unakosa mtu wa kukuleta, sipati wakati fulani mtu wa kunisindikiza kuja huku. Adhana unasikia? Adhana ikitolewa unasikia, hakuna kusali nyumbani, lazima uje. Adhana si unasikia? Fata sauti hiyo ya adhana inakotokea, uje hapa. Hakuna kusali nyumbani. Unaona jambo hilo lilivyo umuhimu wake? Lazima hatua hizi za mwanzo sote tuwe pamoja hapa. Unaweza ukakaa nyumbani ikawa amri ya Mungu imekuja hapa, we haupo. Na pengine utekelezaji wake unatakiwa wakati huo, we haupo. Nani anakuja kukwambia njoo hapa? Isra wal Miraj. Eleka vizuri eh? Ikaasisi amri ya sala kiasi cha Mtume Muhammad kusema as-salatu imaduddin, sala ndiyo nguzo ya hii dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kusimamisha sala dini imekaa sawa sawa. Waman tarakaha, na mwenye kuacha sala faqad hadama din. Sio tu kapata dhambi yeye, amevunja dini yenyewe. Ametuondolea umoja wetu, ametuondolea mshikamano wetu, ametuondolea nguvu yetu, kwa sababu sala kwetu inatumika kwa kazi hizo, alafu wewe unaacha. Naeleka vizuri, unatuonesha sisi madhaifu. Hebu niambie, Ijumaa kama hii Chihota uwe mstari mmoja hapa hivi, hapa watu watasemaje tu? Kuna Waislamu hapa wataandika tena? Kwa hiyo kutokuja Ijumaa ni kudhoofisha dini. Naeleka vizuri, ni kuonyesha udhaifu wa Waislamu. Hata kama hujui kusali, wewe njoo tu. Na ndio maana hata anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, huyu anakuwa nani? Anatakiwa kusali hapo hapo, anajua kusali huyo. Mtume anasema la salata liman lam yaqra bi ummi alkitab, hana sala ambaye hajasoma surati al-Fatiha. Kasilimu leo anaswali surati al-Fatiha, anaijua.
Ajua.
We swali, mambo ya surati al-Fatiha yatakuja baadaye. Sawa sawa.
Sasa
Swala ndiyo nafasi yake. Hivi sisi sala tunaipa thamani hiyo? Tunaitumia kwa wasifu huo? Naeleka vizuri? Watu wanapata tabu sana ya kujiorganize kama umma. Sisi Waislamu tumewekewa mazingira mazuri kabisa, bahati mbaya hatuwezi kuyatumia. Sisi tunatumia sala kugawana mbao. Naeleka vizuri eh? Hatutumii sala kuungana, tunatumia sala kugawana mbao. Nani ana suruali fupi, nani ndefu, nani ndefu anazo, nani hana, nani anatikisa, nani atikisi. Naelewa vizuri eh?
ndio.
Sala badala ya kutuunganisha sisi tunaitumia kutu, sivyo ilivyokuja, sivyo ilivyokuja. Na ilikuja kipindi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haja kubwa, hivi niwe na jambo gani niweze kuwapata Waislamu kwa kila wakati? Niwe na jambo gani makafiri hawataona mimi nawapa bugdha? Niwe na jambo gani makafiri hawataona nataka kuwaingilia kwenye mamlaka zao? Allah subhanahu wa ta'ala akasema hapana, wewe unapata tabu. Liko jambo moja zuri sana, la hili jambo simtumi mtu, njoo.
Kamwambia kwa siri, taratibu, kwa umakini, na bila shaka umeelewa. Nimeelewa, hebu rudia na tafsiri tu yani. Umeelewa? Maana nataka kule ukafanyie kazi. Alhamdulillah, kaja huku, alhamdulillah, zoezi la sala kama unavyoliona mpaka leo ni Isra wal Miraji katika mwezi wa Rajab. Sala tano imeasisiwa mwezi wa Rajab. Sasa mwezi wa Rajab ukifika, kwa nini Muislamu asisisimke na mwezi huu? Akajitathmini, je, swala tano mimi nasali kweli? Kuna kusali kweli kwa maana ukosi. Kuna kusali kweli unapatia uko kusali kwenyewe. Maana unachuoni unasema kufanya jambo sio hoja, lakini kulipatia. Allahu Akbar, mawazo yako kwenye viatu kule, si nitavikuta vile viatu na nini? Kweli una swali, lakini akili yako yote iko kwenye viatu vyako.
Viatu.
Ndio kuswali huko kweli. Ukitoka hapo na pepo juu, kama wanavyosema watu wa tablighi, upewe pepo kama mji wa Dar es Salaam, nyumba 70,000, kila nyumba vyumba 70,000, kila chumba vitanda 70,000, kila kitanda mahuru aini 70,000.
Allahu Akbar.
Au ukiingia chumba kimoja unatoka lini? Nyumba moja vyumba 70,000. Kwa swala hiyo hiyo ambayo Allahu Akbar unafikiria viatu. Ah, jamani, eh? Hii sala ina kazi yake. Ila kila mmoja wetu ajibidishe kuijua sala vizuri. Hata kama huijui, njoo uswali. Kutokuja kusali ni kuivunja dini, ni kuudhoofisha Uislamu, ni kuonyesha mahali hapa hapana Waislamu, ni kuvunja nguvu ya Uislamu. Naeleweka vizuri? Hata kama hujui kusali, njoo usali. Naeleweka vizuri eh? Hapo ndipo anaposema Mtume Muhammad, wewe ndio unaimarisha dini. Wewe ndio unaimarisha. Ndilo jambo kubwa lililomo katika Isra wal Miraj. Yako mambo mengi kwenye Isra wal Miraj, lakini kubwa lake ni swala ambayo imeondolewa udhuru. Hakuna udhuru kuliko ingine ibada ingine yote. Kufunga kwa kifiki kabisa, illam takun maridan au ala safari, utafunga wewe ukiwa sio mgonjwa na hauko safarini, unatakiwa kufunga. Ukiwa mgonjwa uko katika safari, acha. Tena haikutajwa safari ya kwenda wapi. Ehe, safari umeamua basi acha. Utatoa zaka kama una uwezo, kama huna uwezo acha. Utakwenda hija kama una uwezo, kama huna uwezo acha. Na ukiwa una uwezo wa kupindukia lazima kwenda mara hii, basi endelea na shughuli zako.
Moja.
Swala hata kama unaumwa lazima uswali. Naeleweka vizuri eh? Wala hakuna kuswaliana. Unaweza kumuijia mtu lakini huwezi kumswalia mtu. Kumswalia mtu labda kafa. Naeleweka vizuri, swala ya maiti tena hiyo. Naeleweka vizuri eh? Sasa lipo jambo kubwa sana katika mwezi wa Rajab, na pengine linaupa utukufu mwezi wa Rajab. Nasema na pengine kwa sababu gani? Sisi sio kazi yetu kujadili matukufu aliyosema Mwenyezi Mungu, hapana. Idha qada Allahu rasuluhu amran alla yakuna lakum khiyaratu min amri, jambo likihukumiwa na Mungu na Mtume, sisi hatuna hiari tena. Madhali Mtume kasema huu mwezi mtukufu, tunasema mwezi mtukufu bila ya kujali ndani kuna nini, ila tunajadili yaliyomo ndani yakoje, ili kujipa hamu na kuchochea hamu ya kufanya jambo hili. Naeleka vizuri, hatuzungumzi hili kuthibitisha kwamba Rajabu ni mwezi mtukufu, hapana. Tunazungumza yaliyomo humo ndani ili kuchukua raghba zako, ili wewe uone haja ya kufanya jambo hilo, ukijua umuhimu, kwa sababu mwanadamu hukifanya anachokithamini, asiyekuthamini au asiyekujua hakuthamini. Sasa hili ni jambo kubwa ndugu zangu Waislamu, nipenda mlione, na kwa sababu tarehe za kuzungumza Isra al-Miraj hazijafika, jibidisheni mpate jambo hilo, ikiwa ni msikitini hapa, ikiwa mahali popote, lakini tuyajue yale yaliyomo katika Amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alama zilizotuwekea Mwenyezi Mungu na mtume wake, tuzijue vizuri kwa uhakika wake, ili zituongoze katika kufanyia kazi hayo mambo kwa namna inavyotakiwa. Niseme kama walivyosema wasemaji, khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Inawezekana ukasema mwenzetu kaletewa kikombe cha maziwa pale, basi ansema tu, basi inawezekana yenyewe vikombe vyenu vya maziwa viko huko nje. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.